إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, khutba yetu ya leo ni ujumbe mzito sana na muhimu sana kwa umma wa Kiislam umuman, na kwa wale ambao ni wanaume hususan, walizingatie hili ambalo tunataka kuliangazia kwenye Ijumaa ya leo, kwa sababu ni jambo la msingi sana linalofaa kuzingatiwa. Message hii au ujumbe huu tutautoa kwenye unwan inayosema ighnamul furasi. Ighnamul furas, hii ndio barabara ambayo itakayo tufikisha kwenye yale ambayo tumekusudia kuyazungumza. Kwa ukweli sana, si mzaha wala si kufanisha maneno, ni message inayotakiwa kuzingatiwa hakikatan, inayotoka kwenye topic inayosema ighnamul furasi. Maana yake ni nini? Wanasema wanazuoni, ay al-isra'u ila al-a'mali as-saliha qabla ta'adhuriha, ni kupatiliza na kuwahi na kuharakisha mtu kufanya ambayo ni ya kheri na kufanya ambayo ni ya sawa na kufanya ambayo ni maslahi kwa umma, kabla ta'adhuriha, kabla pingamizi hazijaja. Ndiyo maana ya unwan ighnamul furasi, kupatiliza chansi wakati inapotokezea kwenye jambo lolote lile, na hususan linalohusiana na dini. Unapoona hapa pametokezea nafasi hii, hii itajenga mujtama, hii italeta tabia katika mujtama, hii italeta mafanikio katika mitaa, mafanikio kwa watoto, basi chansi kama ile unatakiwa kwa haraka sana uwe ni mwenye kuipatiliza, usiiwache ovyo ikapita mpaka pingamizi zikatokezea. Hapo ndio sasa ukataka kufanya, ambapo kad fata al-awan, wakati umepotea wa kuyafanya yale ambao uliotakiwa kuyafanya kabla pingamizi hazijaja. Ndugu zangu katika iman, hili la kupatiliza chansi inapotokezea, Mwenyezi Mungu amewahimiza waja wake kwenye Qur'ani akasema, fastabiqul khairat, Tangulieni, shindaneni, fanyeni haraka muwahi mambo ambayo ni ya kheri. Na fursa isieleweke kwamba ni kwenye masala ya ibada peke yake, bali inaeleweka ni fursa ya aina yoyote maadamu inaleta manufaa kwa umma. Kwa maana hiyo inaweza ikawa fursa ni kwenye taa, inaweza ikawa fursa ni kwenye kujenga nchi, inaweza ikawa ni fursa yenye kuinua mujtama, inaweza ikawa ni fursa ya cheo ulichonacho. Ilikuwa huna cheo, sasa umekipata, kifanyie kazi inayostahiki kufanyiwa kile cheo, ulete mabadiliko na manufaa kwa umma. Cheo cha aina yoyote kile, maadamu kinaleta faida kwa umma. Yote haya yanaingia katika furas, katika chansi zinazotokea Mwenyezi Mungu anazokupa wewe mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akalithibitisha hili la kwamba mtu anapopata nafasi na wakati ya kufanya jambo hupatiliza kabla pingamizi hazijaja. Hebu hii nukta watu waipigie mstari. Unapopata chansi ya kufanya jambo ambalo ni la kheri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahimiza waja umma wake walifanye kabla pingamizi haijaja. Faqala, akasema kwenye hadithi maarufu kwa kila mmoja, asema ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza, wahi kufanya mambo na mapema wakati una mambo matano kabla hayajakuja mambo matano. Si mwanzo kutafsiri hii hadithi juu ya hii mimbar, lakini tutaitafsiri na tutataka kuipeleka kwenye barabara nyingine, sio ile tulioizoea. Hadithi Mtume akataja wahi kupatiliza kufanya ya kheri kwa kuwa uko hai kabla pingamizi haijaja. Ya nini? Ya kikoani. Usiogope kusema. Pingamizi ya kufanya wewe usifanye tena mengine kwenye maisha yako ni utakapopelekwa kikoani. Sasa Mtume anakwambia kabla mauti hayajaja, ndugu yangu, fanya haraka ufanye mambo ambayo ni mema kwa uhai uliopewa. Kisha akasema washababika kabla haramika, ujana wako utumie haraka kabla uzee haujaja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo utataka kuyafanya, uzee utakupinga, maguu hayashiki, utaka kusimama tahajjud, ni uswali kuanzia na sasa, una umri wako na afya yako. Ukiongojea mpaka umebendo umekuwa kama uta, utashindwa kufanya ambayo ni ya kheri. Shababika kabla haramika, Mtume anakwambia patiliza ubarobaro kabla uzee haujafika. Ndio yule mmoja katika kushtakia ubarobaro alisema, ya laita shababa yaudu yauman, ya rait ubarobaro ungerudi japo siku moja tu. Fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu, nikaueleza ubarobaro namna uzee ulivyonifanya. My friend, nguvu ulizonazo na harakati unazozifanya na afya ulionayo, patiliza kabla uzee haujakufikia. Kisha akasema nasiha yako, afya uliokuwa nayo itumie kwenye akheri kabla maradhi hayajaja. Usije umelazwa pale mwambie bana sisi tumepanga kheri fulani tutataka kuifanya, useme wallahi natamani yake Mungu, ni vile tu afya hairuhusu tena. Naam, kila mmoja ufikwa na maradhi, lakini suala, afya hairuhusu tena, wakati ilipokuwa yaruhusu, madha faalta, umefanya nini? Ikiwa ulifanya, Mungu atakupa ajri na maradhi ulionayo, kwa sababu wewe ni desturi yako ilikuwa kutumia siha yako kwenye ambayo ya kheri. Lakini ikiwa ulizembea wakati una afya, sasa watamani, itakuwa hayo ni majuto na lawama na matamanio yasiyokuwa na mwelekeo. Mtume akasema tena, na utajiri wako kabla umasikini haujaja. Kabla umasikini haujaja, una uwezo, fanya ambayo ya kheri. Usingoje mpaka umecharara unavyosema wenyewe. Ukifuata bana, tutataka speaker pale msikitini, wallahi hamkunipata wakati wangu. Tulikupacha lakini ulikuwa hutoi. Hachukukupacha vipi? Tulikupata na ukawa waambiwa, lakini hukutaka kufanya. Sasa yashakwisha yale ya utajiri na uwezo, ndio sasa watamani, lau ningekuwa nazo kama wakati ule ningefanya sahihi. Umechelewa. Kama ulikuwa ukifanya kisha ukaharibikiwa, billahi alaika, thawabu zitakuendea bado. Kwa nini? Kwa sababu innamal a'malu binniyat, na ilikuwa ni desturi yako kwenye kufanya. Tuko pamoja Waislamu? Kisha Mtume anasema, na wakati una faragha patiliza kufanya ambayo ya kheri, kabla shughulika, kabla hujawa na mashughuli mengi. Na siku hizi kila mmoja, mpaka watoto wadogo siku hizi, tukutane, wallahi kesho niko busy. Hizi busy, kila mmoja uko busy, imekuwa kama simu. Sasa hizi busy busy hizi kabla hazijaja ndugu yangu, na ukawa washughulishwa na kazi na mengineyo, basi patiliza kuyafanya ambayo ni ya kheri. Ndugu zangu katika iman, kwa nini Mtume ayasisitize haya na atutajie? Naam, kwa sababu fursa ni neema kubwa sana, na neema ikiondoka ndiyo kuregea ni mtihani. Wenyewe wasema golden chance, sio? Yaani imetokea, umechelewa kuitumia, sio? Khalas, hairegei tena my friend kabisa. Sasa lazima uwe mwangalifu sana wakati zinapotokezea. Wakathiru minal furasi, wanazuoni wanasema fursa nyingi kad la tatakarrar, hazijiregelei. Wakad la tuawadhu abadan, na huwa hazina badali. Huwezi kufanya jambo eti ukakava ile nafasi uliyoipoteza, na hii ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema, wallahu subhanahu wa ta'ala yuaqibu man fataha lahu baban min alkhairi falam yantahizahu. Mwenyezi Mungu humwadhibu kiumbe ambaye amemfungulia mlango wa khairi. Mwenyezi Mungu amekufungulia mlango wa khairi, huu hapa mja wangu, pita. Haukuwahi kupita ukazembea. Asema Ibn al-Qayyim, mlango ule Mwenyezi Mungu anaufunga, anaweka kizuizi. Fala yumkinuhu ba'du min iradatihi, hawezi tena kuyafanya yale aliyoyapoteza, ukubatan lahu, kwa sababu ya adhabu inayotoka kwa nani? Mwenyezi Mungu. Naam, Mungu amewaacha waja wake wote, akakuona mja wangu fulani, haya basi mlango wa kheri huu hapa ufanyie kazi. Ukauacha ukapuuza mpaka ukafungwa. Sasa umefungwa ndio umekuja kukukuku, mbona umefungwa? Ilikuwa mfunguliwa wewe kwa wakati fulani ufanyie kazi, ulipouacha Mungu akaufunga. Sasa kabla milango haijafungwa ambayo ni akheri, ikawa ni adhabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lazima sisi tuwe ni wenye kupatiliza. Ndugu zangu katika iman, hili nataka kulithibitisha kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Mungu anakupa wakati na anakupa chance utumie, ukipoteza khalas. Mtizame Firaun. Firaun aliambiwa, halaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha Faarahu al-ayata al-kubra, akaambiwa Musa na nduguye Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno mazuri, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Akapewa nasaha, e baba, si akasema hapana, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Ala, Mola wa juu sio, hakuna wasiwasi. Nabii Musa wachana naye, kimbia toka Misri, elekea zako pahali ambapo tutakueleza. Akifika pale bahari imepasuka, Firauni angamizwa, asema alana, asema amantu, nimeamini, billadhi amanat bihi banu Israil, kile walichokiamini Bani Israil, eti Mungu mmoja, nimeamini sasa, amini sasa. Mungu amwambia alana, sahi. Maana gani? Kwa maana wakati wa kuamini tulikupa Firaun, ukakataa. Sahi adhabu imekuja, ushachelewa. Nenda kwenye Suratul Fajri, yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, yatadhakkaru al-insanu, mwanadamu atakumbuka, wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, asema ya raiti mimi ingekuwa mmetanguliza mazuri kwa maisha yangu haya ya akhira, lakini umechelewa. Nenda kwenye sura nyingine, Mwenyezi Mungu asema kuhusiana na wale watu ambao wanapoteza chansi zao, la'alli a'malu salihan fima tarakt, asema rabbi irji'un, ewe Mola niregeshe duniani nitafanya mazuri. Mungu amwambia kalla, haiwezekani, wakati umekwisha. Innaha kalimatun huwa qailuha, haya ni maneno, ni kilma hichi na ni nasaha hizi, na ilikuwa tushayaeleza haya toka na mwanzo, ulikuwa ufanye. Nenda katika Suratul Munafiqun, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Usingoje uko uchizi wa pipe sasa roho yatoka ndo ukasema basi nipewe siku nitafanya. Hii nita, hii Mungu haitaki. Hii nita Mungu hana haja nayo. Mungu anataka umejua umekosea, regea nyuma, regesha na urekebishe makosa ulioyafanya. Hizi ni aya kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuonyesha ile hatari na majuto ya watu waliopewa chansi kisha wakazipoteza. Mmoja katika wema asema, idha futiha li ahadikum baba khairin falyusri', Mwenyezi Mungu anapomfungulia mmoja wenu mlango wa khairi, basi apatilize kufanya. Fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu, kwa sababu yeye hajui wakati gani atafungiwa. Ndugu yangu katika iman, kwa maneno haya ya mmoja katika wema asema, mlango wa kheri unapofunguliwa patiliza kabla haujafungwa, kwa sababu hujui wakati gani utafungwa. Message kwa umma wa Kiislamu: tumesumbuka, tumerai miaka ngia miaka toka, na tukaharibu sisi wenyewe masala yanayofungamana na dini yetu sisi kuisoma na kuitambua miaka mingi sana. Kwanza makhatibu na maimamu ndio wamepasuka kifua kupiga hizo fujo. Jamani, watu wasomeshwe madarasa, watu wapelekwe madarasa jamani, Musimeili sana skuli. Skuli imetukua siku zenu zote, kumekuja chansi sasa hii. Ukizembea my friend, ujue wafaa ulaumiwe. Chansi iliyokuja ni ipi? Mungu ametuondoshea mambo ya class 8 na 7, ametuondoshea huu mwaka wa mwisho. Ametusikitikia waja wake tulioko madarasa upiga kelele za qala Rasulullahi na qala Taala, ikawa hakusomeki madarasa. Hatia nini? Extra classes. Extra classes.
Zina faida gani hizo? Jamani, msipende mashule sana nyinyi. Ha, jamaa hawasikii tu. Haya zishaondoshwa. Mungu ameziondosha. Amebakisha na ameleta system ya nini? CBC, sijui KBC, site niselewe ndara hizi. Ameleta hizo ni usubuhi mwisho mpaka saa ngapi? Saa 10. Ndio mwaka tumeanza huu, mwaka wa kwanza huu. Sasa basi lazima hii chansi Waislamu waitumie kabla haijapotea. Kuitumia mvipi? Kuitumia kupeleka watoto madarasa wasome dini yao siku zote kuanzia asri mpaka usiku na Jumamosi na Jumapili, siku zote. Irege ile system waliosoma wale wazee waliokaa kule nyuma, wale wazee wamesoma mpaka hivyo na wamefanya kazi na wanaangalia familia zao na watu angalia sisi ambao watoto wao mpaka tumekuwa, ardhi haikupasuka wala mbingu haikuporomoka. Tumefahamiana eh? Tukaletewa fikra mbovu za kimagharibi kwamba skuli kufaulu mpaka watu wasome mpaka Aishai. Tumeenda nao huu unyonge, hatimaye Mungu ametusaidia, ametuondoshea. Sasa sisi tuliohudhuria hapa na watakaosikiliza kwa wasailul i'lam, hii fursa dhahabia Mungu ametupa, usipoteze wewe ambaye ni mzazi. Kuipoteza, tutaipoteza kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tutakapoacha baada la asri iwe hakuna mambo ya dini, kuiacha hivi hivi, watu wasisome dini na dini yenyewe haisomwi. Ya akhi, mtu aweza akawa hajui kuoga janaba, imma ni mume au ni mke. Watu hapa, hizi ndoa kwa nini hazidumu? Sababu ni nyingi, miongoni mwake ni kijana aozeshwa na binti aozeshwa. Binti akiulizwa haki zako kwa mume hajui, bwana akiulizwa haki zako kwa mume hajui, ma yaarif shay. Haya yamekuja vipi? Yamekuja watu walipoweka dini yao mgongoni wakataka uzungu mwingi na kawa hujinyonga wenyewe kwa nafsi zao. Sasa watu waateni jamani haya mambo, watu wapeleke watoto madrasa. Hili la kwanza. La pili, hawaki na principal hapa. Kama wako hapa kina mahedimaster, mtanisamehe kwa sababu ni haki, lazima iwekwe wazi. Mcheni Mungu, hususan wale ambao ni Waislamu. Na mjue, na nilisema hapa ya kwamba Uislamu si lazima imamu ndio aseme na imamu ndio afanye, ndio majukumu ya imamu. La, kila mmoja ana pati yake atakiwa acheze kwenye Uislamu. Wewe headmaster unayenisikiliza hapa, wewe si Muislamu? Wewe husikii utungu kwamba watoto wa Kiislamu hawasomi dini yao? Sasa kama wasikia utungu, bakisha hivyo hivyo, usibadilishe timetable yule tena. Yani adha wa amar ni kwamba serikali yenyewe mwisho masomo saa ngapi? Serikali yenyewe yataka watu wasome mpaka saa 10. Hakuna Jumamosi, hakuna. Na hii itawekwa kwenye mtandao, itasikilizwa. Hakuna serikali iliyosema watu wasome Jumamosi, na dalili ziko. Dalili ya kwanza, uone Jumamosi watu hawavai uniform wewe, huogopa watashikwa vakanzo, manake usoma madarasa. Yani hutumia ujanja kupitia madarasa. Serikali hii masomo yalikuwa sijui 10 na ngapi, 14 kwenye CBC. Sasa imepunguza kwa sababu imeona masomo ni mengi, wakafanya 9. Hiyo serikali. Man anta, wewe nani? Wewe nani utuwekee na utuongezee wakati, utuharibie program zetu za dini yetu? Man anta, wewe nani? Kisha hawa mahedimaster lawama zao hazijambo. Wenye kulaumiwa zaidi ni sisi tulioko hapa. Mtanisamehe, lakini sisi tulioko hapa pia tunafanya blanda mpaka tunapandwa kitwani.
Si mwisho saa 10 tutakumbushana hapa sisi, kwa sababu hii ni mimbari ya kukumbushana. Si mwisho skuli saa 10 na wapia. Tukizembea jamaa watasema twende mpaka saa 12. Na tutakaoitwa sisi hapa, uitwe pale asimame ule headmaster sijui nani achie kizungu pale, hii syllabus ni ngumu sana na tunajaribu. Walimu hamujaribu lolote, hujaribu nini? Tunajaribu. Kwa hivyo wazazi tunawaomba sasa, tunataka kubadilisha, tuongeze muda kidogo, tufanye mpaka 6 hapo, alafu tukuje Sunday mpaka 12, alafu tukuje na Saturday. Subutu, panga tena uone, panga tena nakwambia, labda wasiojielewa. Lakini kuanzia na sasa mtu akipanga program zake mbiti, mwambie headmaster hachutaki nyeupe. Why? Hakuna why za nini? Why? Tunataka kusoma madarasa. Watafeli na wafeli, wakifeli ndio ngia motoni, watangia jahannam kwa kuwa wamefeli. Ya watu wasidanganywe bana na mambo ya kipuzi bana. Na wafeli ye, akifeli hum mwanao wewe, si mwanangu mimi mwenyewe mmeridhika afeli. Nasome usubuhi mpaka saa 10. Zimeshikwa haya, hazikushikwa hakujaliwa. Kisha usomeshwa nini? Usomeshwa nini? Usomeshwa nini? Hujishwa makabichi na machoki wakawa ukacha. Watu wake ndio huaga hivi hii mimbar. Mimbar inaaga ya kwamba Muislamu yoyote atakayezembea akaitwa kwenye mkutano, ikabadilishwa timetable ambayo iko usubuhi mpaka saa 10, na Jumamosi hakuna CBC, na Jumapili hakuna. Ukiitwa ukiambiwa usifanye kama kondoo. Kweli lakini kweli. Ya akhi, changamka bwana. Mwambie hatutaki, twataka watoto wasome madarasa. Mwanangu hapati Jumamosi enda madarasa. Lakini watakaosema wawili, kisha wana ule ujanja wao hawa wacho wa skuli maheadmaster. Okay, tupige kura, nyosha mkono, mamake nani sikuoni. Watakaonyosha wingi ndo nini? Ndo imepita hiyo. Waislamu sisi tutakwenda hivi mpaka lini akhi? Hii mpaka lini sisi upelekwa tu? Hakuna tena kupelekwa. Hii ni chansi Mungu ameileta. Skuli ni usubuhi mpaka saa 10. Hachukusoma skuli vile, lakini hujua pia. Tutakwenda kwenye ma internet tuangalie timetable iko, klasi ni saa ngapi mpaka saa ngapi na ni siku gani na gani. Ya akhi, ziateni vile vile. Alafu utungu ustaz, umpate headmaster Muislamu, yeye ndiye anayehimiza watu bwana. Alafu akiambiwa sema huambia watu na ukali. Wewe humchi Mungu shekhe? Yani humchi Mungu, watoto wako skuli usubuhi mpaka 12. Siku za madarasa pia utukue. Useme waje Jumamosi, ikabakia Jumapili. Jumapili pia. Sitaki kusema mengi. Huu ndio ujumbe ambao ilikuwa nimekusudia kufikisha kwenye Ijumaa ya leo. Hii ni chansi. Wahi faragha kabla shughuli haijaja. Tusiketi paka jamaa amepanga programu yeye kisha ndo tukasimama. Lakini si haki mnavyofanya. Huu mwanangu lala saa 10 na saa 12 nyumbani, akifika amechoka. Mungepunguze hii Jumamosi, umechelewa. Umechelewa. Ni kuanzia sasa. Na mikutano hufanywa mwanzo. Mimi niko skuli pia ufundisha. Mikutano ya wazazi hufanya mwanzo. Kama kuna chamwa chochote, kama kuna chamwa cha watu kupanga mambo ya ratiba, hupangwa Januari. Sawa? Sasa Mr. Ondindi akikuita, mwambie Mr. Ondindi, I'm very sorry, mwanangu hapati kuja baada ya saa 10. Wazi wazi kabisa. Kwa nini yuenda tahfidhi? Kwa nini yuenda taalim? Hey, simwekee tuition nyumbani. Hawekewi tuition, atakwenda madarasa. Tumefahamiana? Na kama kuna headmaster baada swala nione. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا أن الله ينادي عباد المؤمنين فيقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.